Akizungumza na wadau mbalimbali, mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe Issa Sarboko Makarani amesema kutokana na kuwepo kwa uingiaji holela wa gari zenye uzito mkubwa katika Mji Mkongwe kunasababisha uharibifu wa mazingira pamoja na msongamano mkubwa wa gari. Amesema mamlaka kwa kushirikiana na wadau wengine wameamua kuandaa mikakati ya kudhibiti hali hiyo kisheria.
Baraza la manispaa, masheha wote, kila na wananchi wale watatu. Kwa hiyo kila aliyekuwa kajisikia kuchangia katika hili kachangia, lakini kilichokuwa kimefurahisha kwamba mwelekeo wote ulikuwa wa upande mmoja wa kuafiki kwamba ni high time kwamba kwa magari kutoka upande wa kaskazini kuja kusini, kwa maana kutoka Malindi kupita Forodhani na kutokea upande wa pili Fuga. Jeshi la polisi kama tunachukua kwamba ni mdau wetu mkubwa sana, kwa sababu inapofika kwa tushapanga plani ikawa tushaka na wadau na kitu kama tumekubaliana, kwa hiyo msimamizi katika eneo lile ambaye anastahiki kisheria anakuwa polisi.
Mwandamizi wa polisi ASP Ramadhani Mohamed amewataka madereva kufuata sheria na taratibu zitakazowekwa juu ya utumiaji wa njia ya Mji Mkongwe.
Sisi kama jeshi la polisi, hasa kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani, kuhusika kwetu ni kutekeleza yale maamuzi ambayo yametolewa na mamlaka kuhusiana na hivi vyombo vya usafiri ambavyo vinakuja huku ndani ya Mji Mkongwe. Sisi tutahakikisha kwamba maamuzi yote yaliyotolewa na mamlaka tunayasimamia na kwa kuweza kuwachukulia hatua wale wanaovunja sheria kwa kuleta magari ambayo makubwa na yasiyoruhusiwa, na kwa kuwashtaki na kuwapeleka mahakamani juu ya makosa yao ambayo wameweza kuyafanya.
Sheha wa shehia ya Mnazi Mmoja Mohamed Juma amewataka wananchi kukubaliana na hali hiyo ili kuuweka na kuimarisha Mji Mkongwe.
Imezungumzia zaidi mwenendo mzima wa vyombo vya usafiri, yaani magari ndani ya eneo la Mji Mkongwe ambalo ni eneo lililomo katika urithi wa dunia. Ukweli imekuwa ni changamoto kubwa sana jinsi gani ya kuweza kudhibiti mwenendo wa magari haya ndani ya eneo letu la mji.
Nikiripoti kutoka Mji Mkongwe, mimi Mgeni Ali wa ZBC.